Hapa tulipo makao makuu ya halmashauri Nyamwaga hapa, ilikuwa mvua ikinyesha kutoka hapa kwenda mjini itakuchukua siku nzima au utalala njiani. Mama Samia ameleta fedha zaidi ya bilioni 34, barabara kutoka Tarime mjini mpaka Kwinogo kilomita 25 ipo hapa na kazi inaendelea. Mpigeni makofi Mheshimiwa Mama Samia kwa kazi kubwa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais ameleta mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao unagharimu shilingi bilioni 134. Mradi huu unaanzia Ziwa Victoria, utahudumia wilaya ya Rorya, utakuja Tarime mjini. Tunapozungumza tenki la maji linajengwa pale Sirari zaidi ya lita 1000 ili watu wa Tarime wapate maji. Mama Samia hoye! Katika hapo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitatoa ombi na waziri wa maji yuko hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ikikupendeza na Mheshimiwa Rais mkamwagiza Mheshimiwa Waziri, na tumezungumza naye bungeni mara kadhaa, mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria, tunaomba maji yale matoleo yatolewe pale Komaswa, ili maji ya Ziwa Victoria yatoke Komaswa yaende pale Nkerege, yaende Kibasuka, yahudumie watu wa Nyamongo, ikiwezekana mpaka Kibasuka kiwanja Karatonga, watu wafaidi maji ya Ziwa Victoria. Makao makuu ya halmashauri hapa, ikiwezekana pale Mliba mpaka Nyanungu wapate maji ya Ziwa Victoria. Lakini ombi la tatu la matoleo, wanajenga tenki kule Sirari. Tunaomba tenki ile ikikamilika, waache matoleo, maji yale yaende Kwitiro, yaende Mbogi, yapite Pemba, yaje Kanyange, Nyakonga na watu ukanda Nyansincha wapate maji kutoka Ziwa Victoria. Nyamwaga vipi hapo? Jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, jimbo hili lina mambo matatu au manne muhimu sana ya kisiasa. Hapo ilipopita Nyamongo na Nyamwaga, Nyarukoba na Kibasuka, yako maneno ya wananchi, ukiwapa nafasi hapa watakwambia wanadai malipo ya fidia kwenye ardhi yao. Ni malalamiko makubwa katika
Ujenzi wa mradi mkubwa wa maji, kuyatoa maji ya Ziwa Victoria kuyapeleka Rorya, kuyapeleka Tarime mjini na mpaka hapa Tarime vijijini. Kazi hiyo tumeshaianza, mkandarasi yuko site, lakini tumefika hapa Nyamwaga, Mheshimiwa mbunge kaka yangu Ajala ameomba ombi maalum kuweka matoleo eneo la Komaswa pamoja na Mgabili. Nataka nikuhakikishie mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa wana Tarime vijijini kupata maji safi na salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo ombi lako la kuomba matoleo eneo la Komaswa pamoja na eneo la Mgabili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ruksa yako naomba tulikubali na tutamwelekeza mkandarasi afanye hivyo ili jambo hili liweze kutekelezeka.
na naibu waziri wa madini, ninahakika wataalamu wengine wapo. Malipo yalifanyika, lakini yako malalamiko ya wananchi. Kuna maeneo ambayo mgodi uliomba kufanya tathmini, serikali ikafanya tathmini, ikaonekana gharama ni kubwa, wamesema hawalipi. Ikikupendeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hao maskini tufanye mazungumzo na mgodi, walipe maeneo ya wananchi wale ili maisha yaendelee kama ambavyo kazi inaendelea. Kwa kuwa umekuja kwetu Nyamwaga, tunatoa shukrani sana kwa Mama Samia. Ukienda kwenye sekta ya afya, hapa tulipo hospitali hii tumepata magari mapya mawili ya ambulance. Pigeni makofi kwa Mama Samia kwa pozi. Na lingine jipya halijakabidhiwa. Lakini pia ametupa fedha za kujenga zahanati na vituo vya afya. Maombi yetu, wananchi hawa ni wengi, wanahitaji huduma ya madawa na vifaa tiba. Hili leo tunakupa kwa maandishi, kwa specification, ili ukalifanyie kazi.
Uhakiki una hatua zake. Kumtamka haki ni hatua vile vile, na nyie wote mmelisema hili ni jambo zito, na kwa hiyo niwasihi, hebu mtulie. Wizara ipo, mjipange, mje hapa. Imeshauriwa mwe na kikao cha pamoja na wamiliki wa mgodi, mjue ni nini kifanya kinachowakera wananchi, lakini pia mkae na wananchi msikie malalamiko yao yanagusa wapi, alafu mtaioanisha huku na huku na kuwa na kikao cha pamoja kitakachoruhusu pande zote ziseme, halafu mtafute namna ya kutoka. Nimeshafanya vikao pale juu mara tatu, hapa mimi nimeshafika mara tatu, lakini kila naposimama fidia, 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 nikipita fidia, fidia, haiishi. Kuna lengo, kuna maegesho, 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 maegesho. Sasa haya yote Wizara mje ili mmalize, wawakilishi wetu huku watulie wafanye kazi nyingine.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.